Tulikuwa nao tokea Ijumaa iliyopita. Khutba yetu hii ni mwendelezo wa Ijumaa iliyopita yenye anwani BEDUI ALIYEKATISHA KHUTBA YA MTUME MUHAMMAD IJUMAA MBILI MFULULIZO. Ijumaa ya kwanza tulipata kuona picha nzima namna ambavyo sahaba yule ambaye ni mkazi wa Albadia, yani vijijini mashambani, yani ni bedui, namna alivyovamia khutba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Ijumaa ile, akamkatisha, akamsemesha, akampa kazi ya ziada, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, halakatil amwalu wanqata'atis subulu fad'u Allah an yughithana, ewe Mtume wa Allah, hali ni mbaya katika nchi yetu, mazingira ni mabaya katika nchi yetu, njaa imeenea kila kona ya nchi yetu. Ewe Mtume wa Allah, tuna ukame, tunahitaji mvua. Kwa kuwa wewe ni Mtume wa Allah, tuombee kwa Allah tupatie mvua. Mtume alichofanya ni kunyanyua mikono na kusema Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Kilichotokea ndugu zangu, Bwana Mtume hakuteremka katika mimbari yake ya Ijumaa, isipokuwa tayari wingu limeshajitengeneza, wingu limeshatanda mbinguni kote, na mvua ikateremka, Mtume akiwa mwishoni mwa khutba yake, jambo ambalo limempelekea yeye mwenyewe kuroa chapa chapa akiwa bado anaendelea na khutba yake, kwani msikiti wake hakuwa katika kama misikiti yetu hii ya zama hizi. Msikiti ulijengwa kutokana na udongo na miti, na maeneo mengine msikiti ulikuwa ukipenyeza jua na mvua. Anas ibn Malik, mpokezi wa hadithi, anasema mvua ile ilipiga Ijumaa hadi Ijumaa, na Ijumaa iliyopita nilikwambieni mvua iko aina mbili. Almataru ahyanan yakunu ni'ma wa ahyanan yakunu niqma. Mvua wakati mwingine ni neema na rehma, na wakati mwingine mvua hiyo hiyo Allah anaileta kwa njia ya adhabu. Na ndio maana utaona majumba mangapi yamedondoka, watu wangapi waliokosa makazi, wanaoishi vijijini hadi mijini, namna mvua ilivyokuwa inaweza kuleta uharibifu mkubwa. Uislamu unatuambia mvua iko aina mbili. Kuna mvua ambayo Allah anaileta kama adhabu, na mvua hii ndio ile ambayo Mtume ameizungumzia katika hadithi iliyokuja katika Sunanu Abi Dauda, hadithi iliyosahihishwa na al-Imamu al-Albani rahimahullah wa rahima jamia ulamaina al-ajilla. Mtume anasema inna min ashrati saati kathratu al-amtari wa qillatu an-nabatat, hakika miongoni mwa alama za kiyama mvua zitakuja kuwa ni nyingi mno, badala ya kuleta kheri na baraka, mvua zile zitakuja kuleta shoti, hasara na kuangamiza watu na miji yao, pamoja na wingi wa mvua zama za mwisho, Mtume anasema, lakini mazao yatakuwa ni machache mno. Nenda waulize wakulima, waambie hizi mvua zilivyofululiza katika nchi yetu na jiji letu hili la Dar es Salaam. Hebu niambieni sasa hivi gunia za mpunga na gunia za vyakula mbalimbali vimekithiri na kuwa maradufu kiasi gani? Wanakwambia ya kuwa ndo tunazidi kuvuna gunia zilizo chache. Unajiuliza, hii mvua imekwenda wapi? Hii ni miongoni mwa alama za kiyama, ndugu zangu. Ndugu zangu, sahaba huyu, mvua ile iliendelea kiasi ambacho sasa imekuwa ni too much, ilivuka mahitajio ya wale masahaba. Mvua Kwa kuwa mwanzoni watu walikuwa wanakufa kwa sababu ya ukosefu wa mvua, kwa sababu ya njaa. Wanyama walikuwa wanakufa kwa sababu ya ukosefu wa mvua. Mvua ilipokuja wanyama wameanza kufa kwa sababu ya mvua kuwa nyingi, wanadumbukia hovyo hovyo katika madimbwi, na watu wanadumbukia katika madimbwi na mashamba yanaharibika. Badala ya mvua kuwa yenye kutosheleza, yenye kumwagilia shamba lile, shamba linakuwa kama bwawa, hakuna kinachoota tena. Sahaba yule yule Ijumaa ya pili tena anaingia katika mlango ule ule, katika msikiti ule ule mtukufu wa Mtume Muhammad. Anas anasema kwa namna tulivyochanganyikiwa, mvua namna ilivyokuwa inakuja kwa wingi kiasi hicho, Madina nzima kukawa kuna mafuriko, ndugu zangu, mpaka sikumbuki tena kama yule bwana ndiye wa kwanza aliyekuja kumwambia Mtume tuombee mvua, ndiye tena aliyekuja kwa mara ya pili na Ijumaa ya pili na kumsimamisha na kumstopisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa mara ya pili. Alipokuja tena kwa mara ya pili akasema, ya Rasulullah, kakatisha khutba tena, ewe Mtume wa Allah, halakatil amwal wanqata'at subul. Subhanallah, maneno yale yale, speech ile ile, khitabu ile ile. Mwanzo alipokuja akasema mali zetu zinaangamia, njia zetu zimekatika kwa sababu ya ukosefu wa mvua. Alipokuja mara ya pili anasema, ya Rasulullah, mali zetu zinaangamia, njia zetu zimeharibika, zimekatika, hatuwezi kwenda kulia wala kushoto. Aliyomo ndani ya mji hawezi tena kutoka, barabara zimeharibika. Na nyinyi ni mashahidi ndugu zangu, tazameni barabara zetu zama hizi zinazotengenezwa kwa zege iliyochanganyika na simenti, iliyochanganyika na kokoto zilizo imara, iliyochanganyika na mchanga, iliyochanganyika na simenti iliyosonga kabisa na maji na kila kitu na magreda na manini. Mvua ya Mungu ikija, unashangaa barabara inaharibika. Unajiuliza ni nani aliyekuja kugonga sururu katika eneo hili, kumbe ni maji ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unasemaje Juma ya pili tena? Fad'u Allaha yumsikaha anna, tuombee kwa Allah astopishe mvua yake. Tazama mwanadamu ulivyokuwa ni mchache wa kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Jua ikifululiza katika jiji letu la Dar es Salaam, tunalalamika jua ni kali sana, bora mvua. Mvua ikija bora jua. Mwanadamu mbona hueleweki? Mwanadamu mbona huna msimamo? Mwanadamu mbona hujui neema ipi ya Mungu iliyo bora zaidi kwako kulikoni neema nyingine? Mtume Muhammad alifanya nini? Alimsuta? La. Ijumaa ya kwanza hakumsuta. Ijumaa ya kwanza hakumpa redi kadi kumwambia weye leo Ijumaa huna, kwa nini umeongea wakati nimo ndani ya khutba? Ijumaa ya pili akumwambia hamuna shukurani nyinyi, ndo wale wale nyinyi. Hakusema. Alichosema ni nini? Kanyanyua tena mikono mbinguni akasema, Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma ala al-akami wadhirabi wa butuni al-adwiyati wa manabiti shajar. Ewe Allah, Mtume sasa anaomba mvua iwe ni mvua ya kheri. Kwa hivyo ndugu zangu, wasia wangu ndani ya Ijumaa hii ya leo, sisi Waislamu, sisi wa Tanzania hatuna budi ya kumshukuru mno Allah kwa neema hii ya mvua anayotuletea. Hatujagharamia chochote, hatujagharamia chochote mvua yake. Hakuna pahala tumeingia naye mkataba tukamlipa bilioni kadhaa tupatie lita kadhaa za maji kutoka kwake. Anatuletea kwa rehema zake na huruma zake.
Akiwa anajua mvua ni uhai wa kila kitu. Lakini ndugu zangu, tuwe wepesi wa kumshukuru Allah juu ya neema zake. Lakini pia mvua inapokuja kwa wingi, tuwe wenye kumwomba Allah mvua yake aijalie iwe ni ya kheri na baraka kwetu, iwe kwetu baraka na kwa nchi yetu na kwa mazingira yetu kwa ujumla. Kwa hivyo tuombe dua hii ya Mtume, Allahumma hawalaina la alaina. Ewe Allah, mvua hii ijalie iwe na kheri kwetu na isiwe na madhara juu yetu. Ewe Allah, mvua hii unayotuletea tupelekee katika mashamba yetu, katika miti yetu, katika minazi yetu, katika mitende yetu, katika mazao yetu. Ya Rabbi, mvua hii ukileta sana hapa mjini pia ni tatizo, peleka kule ambako sisi tunakutaka zaidi. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiomba. Ndugu zangu, kipi kilichotokea ndugu yangu? Kumbuka Mtume Muhammad ni msafi na ni kipenzi cha Allah, na dua zake hazina pazia na haina kizuizi. Ijumaa ya kwanza aliomba mvua, mvua iliteremka hali ya kuwa hajateremka mimbarini, na alipoisimamisha ile mvua kwa dua ya kumwomba Allah, anasema Anas ibn Malik, fanqalabat wa kharajna namshi fi shamsi, au fanqala'at wa kharajna namshi fi shamsi. Kumbuka Anas anasema hatukuona jua wiki nzima, mpaka Ijumaa ile wanakuja msikitini, mvua inaendelea, mazingira yote ni kama ya giza, jua haionekani. Alipoomba dua ile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dua ya pili hiyo ya kuizuia mvua, anasema ghafla mvua ilikata hali ya kuwa yumo ndani ya mimbari yake ya Ijumaa, na ghafla jua likatoka, mpaka tunamaliza sala ya Ijumaa tunapigwa na jua kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Ndugu yangu Muislamu, almataru nauani, mvua ziko aina mbili. Kuna mvua ambayo ni neema, na Qur'ani tukufu imesifia mvua katika maeneo mbalimbali. Sikiliza, samma alquranu alkarimu almatara bilmai tahur. Qur'ani inaita mvua ni maji masafi ya tahara. Al-Furqan aya 48, Allah anasema wa anzalna minas samai ma'an tahura, na tumeteremsha kutoka mawinguni maji yaliyo masafi kupita kiasi. Hayapiti katika chombo, hayawekwi madawa maalum ya kufanya yaweze kudumu, hayana TBS. Maji yale yamekwisha gongwa TBS na mamlaka iliyopo mbingu ya saba, ndugu zangu. Na ndio maana mvua ni tahara, mvua ni dawa ya magonjwa mbalimbali, ikiwemo kijicho, ikiwemo husda, ikiwemo uchawi. Wakati mwingine mvua kinyesha, jaribu kutoka nje, wakati mwingine wacha urowe. Huwezi jua katika mwili wako una kitu gani ambapo Allah atakiondoa kwa baraka za mvua yake. Ndugu zangu, Nabiyullahi Ayub alayhi salam aliugua zaidi ya miaka 18, ugonjwa ambao umeshindwa kutibika, lakini Allah alimletea mvua na akamwambia toka nje ya nyumba yako na ukoge maji haya ya mvua na mengine uyanywe. Lakini leo Mtanzania unashangaza, magari huyoogopi, bodaboda huziogopi, barabara huogopi kuvuka, jua huogopi, mvua inyeshe tu, mji mzima utafikiri hakuna mtu. Toka nje ndugu yangu, Wacha kwanza urowe na neema za Allah. Wakati mwingine tia nia, ndugu yangu, sema ya Rabbi, haya ni maji yako kutoka katika kiwanda chako. Ya Rabbi, kwenye Qur'ani umetuambia unatuteremshia maji kutoka mawinguni, maji yaliyojaa usafi wa hali ya juu. Si hilo tu, katika suratu Qaf aya ya 9 Allah anasema wanazzalna minas samai ma'an mubaraka, na tumeteremsha kutoka mawinguni maji yenye baraka. Kwa nini usitafute baraka ya mvua? Baraka ya mvua sasa hivi wanaojua ni waganga wa kienyeji tu. Wakati mwingine anakuambia niletee maji ya mvua. Sasa sisi pia ifike sehemu tuwe wenye kutambua neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani imeita maji ya mvua kuwa ni maji matamu. Katika suratu Al-Mursalat Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa asqainakum ma'an furata, na tumekunywesheni maji yaliyo matamu. Qur'ani inaita maji ya mvua kuwa ni maji masafi. Qur'ani inaita maji ya mvua kuwa ni maji yenye baraka. Qur'ani inaita maji ya mvua kuwa ni maji matamu. Lakini Qur'ani pia inaita maji ya mvua ni maji yenye kuanguka kwa kasi ya hali ya juu. Katika suratu An-Naba amma yatasaalun aya nambari 14 Qur'ani inasema wa anzalna minal mu'sarati ma'an thajjaja, wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, na tumeteremsha kutoka mawinguni maji yenye kudondoka kwa nguvu. Tazama maji ya mvua yanavyodondoka kwa nguvu, mpaka hupasua mabati yetu, mpaka paa la nyumba linadondoka, mpaka nyumba zinavunjika, mpaka mabarabara yanaharibika kwa sababu ya kuanguka kwake kwa kasi kabisa. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Baqara aya ya 22 anatuambia wa anzalna minas samai maa, na tumeteremsha kutoka mawinguni maji, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Allah kupitia kwa maji hayo amekutoleeni kupitia katika maji hayo kutoka katika ardhi matunda mbalimbali ili ipate kuwa riziki kwenu. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, basi msithubutu kumfanyia Allah mshirika hali ya kuwa nyinyi mnajua. Ndugu zangu, katika suratu Fussilat aya ya 39 Qur'ani tukufu inatuambia maji ni uhai, ni uhai wa kila kitu, ni uhai hata wa ardhi. Tazama ardhi yetu, tazama mashamba yetu, tazama pori zetu, tazama na tazama maeneo mbalimbali. Panapokuwa hakuna mvua, ardhi inakuwa kama yatima vile. Katika suratu hii ya Fussilat 39 aya nambari, Allah anasema wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'an fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat inna alladhi ahyaha lamuhyi al-mauta innahu ala kulli shay'in qadir. Na miongoni mwa ishara za Allah, alama za Allah, ni kwamba pindi unapoona ardhi imenyongea, imesinyaa, fa idha anzalna alaiha almaa ihtazzat warabat, pindi ardhi tutakapoiteremshia maji kutoka mawinguni, utaona ardhi ikitaharuki, ardhi iking'ara, ardhi ikishaini, ardhi ikiumuka kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema inna alladhi ahyaha la muhyi almauta, hakika yule ambaye ameipa uhai ardhi kwa maji ya mvua ana uwezo sana tena kukupeni uhai nanyi baada ya kufa kwenu. Qur'ani Suratul Anbiya aya 30, ili ujue kwamba hichi ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani inatuambia Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun, na tumejalia kila kitu kiwe hai kutokana na maji. Hayo wanayasema wasomi wa sasa hivi, lakini wajue ya kuwa kauli hii imekwisha tangulia katika kitabu kilichoteremshwa juu ya Mtume Muhammad takriban miaka 1400 kabla ya hata dunia kupata maendeleo. Qur'ani iliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad inathibitisha ya kuwa maji ni uhai. Kisha Allah kasema afala yu'minun, hivi hawaamini? Ndugu zangu, wakati mwingine wa ahyanan almataru yakunu niqma wa adhab, mvua wakati mwingine inakuwa ni adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratu An-Nur Allah anasema hivi: wayunazzilu minas samai min jibalin fiha min barad fayusibu bihi man yasha wayasrifuhu amman yasha, na Allah anateremsha kutoka juu kwenye milima ya mawingu, huteremsha mvua ya mawe na hufanyaje? Na akamsibu nayo amtakaye na akamwepusha amtakaye. Hamuoni wakati mwingine mvua ni adhabu inaua? Qur'ani Suratu Nur aya 43 inathibitisha hilo kwamba wakati mwingine mvua inakuja kama ni adhabu, tena ni adhabu express ya kumaliza watu ndani ya muda mfupi kabisa. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Qur'ani mara nyingi ikizungumzia kalimatu al-matar, neno la al-matar ambapo maana yake ni mvua, mara nyingi kwenye Qur'ani matar ikija inakusudiwa si mvua ya kheri, bali ni mvua ya adhabu. Wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud. Na wakati mwingine ingawa ni mara chache inakuja ikiwa ina maana ya mvua hii ya neema ambayo sisi tunafahamu. Min aina yati al-matar? Hii ni swali. Jawabu lake linapatikana katika university ya Mtume Muhammad. Mvua asili yake hutoka wapi? Wasomi wa kidunia wamesema mengi sana juu ya mvua, lakini wasomi wa Kiislamu wamesemaje? Kupitia kwa mwalimu wao, kiongozi wao, kipenzi chao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mvua, Uislamu unatuambia, Mtume Muhammad anatuambia, wanawachuoni wa Kiislamu wanatuambia asili ya mvua huzaliwa na kuzalika ardhini. Kivipi? Na mbona kiteremka? Inateremka kutoka mawinguni. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu, wanawachuoni wa Kiislamu wanasema al-matar asluhu min al-bahri wan-nahar, mvua asili yake hutokana na bahari na mito. Walipoambiwa kwa nini, wakasema inna shamsa taqumu bitaskhini almai fi almuhitat walbuhairat walanhar fatuhawil min alhala alsaila ila alhala alghaziyya bukhar ma ثم يلتحق على شكل بخار ماء بالهواء ثم يرتفع الهواء وبخار الماء إلى طبقات الجو العليا. Wanasema wanawachuoni wa Kiislamu, Allah akitaka kuleta mvua analeta mvua kwa mtindo huu na staili hii. Jua mvuke wake huelekezwa kupiga bahari na mito, na ndio maana miji yote yenye bahari pana joto sana, na sababu ni kuna bahari. Dar es Salaam kuna joto mno, tofauti na Morogoro, tofauti na Iringa. Unguja kuna bahari, na ndio maana kuna joto sawa kabisa daraja ya joto ya Unguja na Dar es Salaam.
Kwa hivyo jua inapiga mno ile bahari, kisha hupatikana mvuke, yani jua inachemsha ile bahari mpaka inakuwa ni maji ya moto. Ule mvuke unaopatikana unavutwa, unapanda juu kama sumaku, unakwenda kwenye mawingu. Ndiyo sababu ya kuja kwa mvua. Si kwamba maji ya chini yanapanda juu, hapana. Ukali wa jua unapiga bahari, kisha unapatikana joto fulani, kisha upatikana mvuke fulani. Ule mvuke ndio unaovutwa na Allah, unakwenda mawinguni na hutoka katika mawingu, kama ambavyo wana wachuoni wa Kiislamu walivyotufahamisha. Ndugu zangu Waislamu, Ijumaa iliyopita nilikwambieni nitawaeleza nini maana ya radi na radi inasema nini. Mara nyingi mvua huambatana na vitu viwili, huambatana na mwangaza mkali kabisa kama vile umeme wa TANESCO au zaidi hata ya umeme wa TANESCO, lakini pia huambatana na mungurumo mkubwa kabisa. Ile sauti inaunguruma, arra'du huwa as-sautu alladhi yasduru musahiban lilbarqi, ni mungurumo wa ajabu, ni sauti kali isiyofanana, ndugu zangu, na mungurumo wa aina yoyote ile duniani. Ule mungurumo ndio radi, lakini ule mwangaza, zile taa ambapo wiki iliyopita zilikuwa zikiangaza mpaka nyumba yenye dirisha, na tukafunga madirisha yetu na pazia nzito tumeziangusha, lakini mwangaza unaingia mpaka ndani, utadhani kuna mtu anawasha na kuzima taa ya chumbani. Ile haitwi radi, ile inaitwa albarqu, ni umeme wa radi. Na radi sauti haitoki mpaka umeme utangulie kwanza. Umeme ukitangulia, ukishasikia pa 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 hivi tu, ujue sauti mkubwa unakuja. Hivi ndivyo Uislamu ulivyotuambia. Lakini kwa nini sauti nzito yenye kunguruma inatoka mawinguni, mbinguni, kutoka kwa Allah na kwa amri ya Allah? Kwa nini? Radi, ndugu zangu, inatoa sauti. Inasemaje? Suratu Ra'd aya ya 13. Waweza kurejea kwa muda wako aya nambari 13 katika Suratu Ra'd. Allah anasema wayusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi wayursilu as-sawa'iqa fayusibu biha man yasha وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. Naradi namtakasa Allah na kumhimidi. Ina maana ule mungurumo, radi inamtakasa Allah. Radi inasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ndugu yangu, ukelele ule wa radi si ukelele, ule ni uradi, ule ni dhikri. Radi inamtakasa yule ambaye ndiyo mfalme wetu, muumba wetu, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Kisha Allah akasema, na Allah hupeleka mapigo ya radi yakampata amtakaye. Sisi tumezoea tukiona vita, na Mwenyezi Mungu atuepushe na vita. Mwenyezi Mungu ailinde nchi yetu ya Tanzania na nchi zote za dunia na vita. Vita ni kitu kibaya sana, ni hasara kubwa sana. Tumezoea kwenye ma TV kuona makombora yakipigwa, namna inavyoteketeza, lakini Allah anasema radi yake pia inaangukaga na anampiga nayo amtakaye, na atakayepigwa na radi, ndugu yangu, hawezi kupona, na humwepusha na radi yake amtakaye. Wakati huo watu wanakaa wanajadiliana na kubishana juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawajui ya kuwa Allah ndio mkali wa kuadhibu. Ndugu zangu Waislamu, kuna dua maalum Mtume wetu Muhammad Sallallahu alayhi wasallam ametufundisha tunaposikia radi. Wallahi, radi zilizotokea wiki mbili zilizopita ndani ya mwezi huu wa tatu uliopita, mwaka huu 2014, ilikuwa ikitishia ndugu zangu. Imenitisha mimi, nimekosa usingizi na Allah anajua. Imekutisha wewe na Allah anajua. Na vijana mitaani walisema mengi sana juu ya radi ile na kuthibitisha kwamba ilikuwa inatisha. Amepata kunihadithia kijana mmoja katika jirani zangu, anasema ana rafiki yake. Mwenyezi Mungu awaongoze vijana wetu, awaepushe na machafu ya zinaa. Akaona hichi ni kipindi cha mvua, ndo kipindi cha kumchukua mwanamke na kuzini naye. Akamchukua mwanamke. Hadithi niliyohadithiwa na kijana aliyohadithiwa na kijana mwenzake, anasema mchafu yule mwenzie alipoingia naye ndani na hakufanya chochote, ndio ile mvua ikabadilika, ikawa inakuja na radi kali kabisa, na ule mwangaza unaingia mpaka chumbani. Akamwambia bibie, tunaomba uondoke kwenu, mimi naona tunaweza tukafa humu humu ndani, leo kuna nini au kiama kesho. Kamtimua kwa sababu ya radi. Wallahi, haya yametokea na yanatokea, na ikiwa umeogopa radi ya Allah tuna mwangaza wake na ile barqi yake, umeme wake, ujue kuna moto wa jahannam, ujue kuna adhabu kali siku ya kiyama iliyo nzito kuliko hata radi. Dua ambayo Mtume Muhammad ametufundisha ili upate usalama, radi isikupige, Allah asielekeze kwako, isikuangamize. Omba dua hii, sema hivi: subhana man yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Subhana man yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Kiswahili chake, ama kweli ametakasika yule ambaye radi inamsabihi, radi inamhimidi, radi inamtukuza, radi inamtaja, na malaika wote wanamtaja kwa hofu ya hali ya juu. Radi ndugu zangu inaogopa, na ndio maana inabembeleza, inasema subhanallah walhamdulillah. Yale ni kujitetea kwa radi, inatoa tasbihi, inaogopa sije kuangamizwa na Allah. Nasi tunaiogopa radi sije katuangamiza. Hii dua shikamana nayo sana insha Allah. Na ule mwangaza wa radi, ule umeme, Qur'ani Suratu Nur aya 43 inasema inapofisha macho. Madaktari, mabingwa wa sayansi, wa jiografia na masomo mbalimbali ya kidunia, hili bado hawajapata kulijua. Qur'ani inasema yakadu sana barqihi yadhhabu bil absar, inakaribia umeme wa radi kupofusha macho ya watu, kupofusha macho ya watu. Kwa hivyo usitazame sana ule umeme, kwa sababu unaweza kukupiga macho ukawa kipofu moja kwa moja. Cha kwako ni kufumba macho, ni kuswali sana ndani, ni kumwomba sana Allah na kusema subhana man yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Na mvua hii inayokuja kwa wingi, uombe dua kwa ajili yako, ya majirani zako, wananchi wenzio na nchi yako na bara nzima na dunia kwa ujumla. Uwe unasema Allahumma hawalaina la alaina. Hii dua manake ya Rabbi, tujalie mvua hii iwe na kheri na sisi, isiwe mvua yenye shari na madhara kwetu sisi. Ndugu zangu, nimalize khutba yangu kwa kusema mata wa man yunzilu au yunazzilu almatar, mvua wakati gani inateremka na nani wa kuteremsha mvua? Tumezoea katika mila zetu ambazo inapingana na dini. Kuna mila zinazopingana na dini, na Uislamu haukatai kila mila. Uislamu unaangalia mila ipi inayokwenda sambamba na Uislamu. Ikipingana na Uislamu, mila hiyo inaitwa mila ya kijahilia na Uislamu hautambui. Miongoni mwa mila za kijahilia zilizozoeleka katika mazingira yetu, mvua haiteremki isipokuwa kukichezwa mechi na wajadi, watani wajadi, timu fulani na timu fulani wakicheza tu, basi ujue kuna mpira. Kwa nini? Mganga wa timu ile si mvua mvua yule? Hapana ndugu zangu, Hakuna anayemiliki mvua zaidi ya Allah. Pia kuna mnyama tumemzoea anaitwa kaka kuona. Akiibuka tu mvua ile, basi tunaambiwa kaka kuona katuletea mvua. Ndugu zangu, kaka wala dada wala shangazi wala mama wala baba hawawezi kutuletea mvua. Anayetuletea mvua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani tukufu inatuambia kuna mambo matano hakuna anayeyajua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni yapi mambo haya matano? Na je, mvua ni katika haya mambo matano au sio? Insha Allah, safari hii sisemi sanaarifuha fil khutbati alqadima, sisemi tutakuja kujua katika khutba ijayo, bali insha Allah tutajua hayo baada ya swala biidhnillahi ta'ala. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، يا رب أكرمنا ولا تهنا، يا رب أعطنا ولا تحرمنا، يا رب زدنا ولا تنقصنا، يا رب آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم أغثنا، اللهم اجعله مطر خير وبركة، اللهم اجعله مطر خير وبركة. اللهم حوالينا لا علينا، اللهم حوالينا لا علينا. اللهم يا سبحان من يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. نسألك الأمن في البلد ونسألك الإصلاح في الولد. اللهم وسع لنا أرزاقنا ويسر لنا أمورنا واشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لقد كثر الأعداء فنجنا، اللهم لقد كثر الحساد فاحفظنا، احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.